Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma imeona kuna umuhimu wa kuwashirikisha asasi za kiraia katika ujenzi wa mfumo mpya wa ununuzi. Tunahitaji kila Mtanzania hasa kwenye taasisi za umma atumie mfumo wa ununuzi ambao umejengwa na serikali. Nia ni kwamba tunataka kuongeza uwazi, lakini pia thamani halisi ya fedha katika ununuzi wa umma iwepo. Kwa kuzingatia hiyo, tukaona kwamba miongoni mwa maeneo ambayo tunapaswa kujenga uwezo ni asasi za kiraia, ili zitusaidie kusema kwamba serikali inabadilika ili tutende kazi for public interest, kwa manufaa ya wananchi wetu ambao ni mimi na wewe ambao tunalipa kodi. Hivyo tunapaswa fedha ile tunayolipa kodi itumike kulingana na kile ambacho taifa linategemea. Kwa tukaona maeneo mojawapo ya kujenga uwezo ni kwenye NGOs au azaki, ili nao wajue uelewa na umuhimu wa kutumia mfumo. Lakini pia azaki hizi nyingine zinatumia mfumo, viongozi wao wamejisajili. Sasa na wao ni vizuri kuwapa uelewa ili mfumo huu ujulikane na kusudio la serikali la kuimarisha eneo la ununuzi wa umma lijulikane. Ndio maana tukaona kuna umuhimu wa kukutana nao, tujadiliane nao, na wao watupe maoni yao ni nini tukifanye ili kuwezesha taifa hili kupata maendeleo kutokana na fedha tunayoipata na kodi tunaolipa.
Wapo ambao wamekuja hapa kama Azaki, lakini kuna wengine wako mikoani wanakusikiliza sasa hivi. Ujumbe wako kwa hizo asasi za kiraia na NGO?
Kama kuna mtu yuko hapa na kama mtu yuko mkoani, pia tunakubali na tuko tayari kuanza kusaidiana nao. Na kama kuna kitu unakiona kinaenda ndivyo sivyo, kwa manufaa ya taifa hili, wewe Mtanzania mwenzetu utusaidie. Ukitoa taarifa kuhusu ununuzi wa umma unavyofanyika, na sisi tutachukua hatua, kwa sababu ndio wajibu ambao tumepewa. Sababu serikali iliunda mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma kwa nia ya kuisaidia serikali. Kwa hiyo naamini kwamba walioko mikoani nao ni sehemu ya hawa ambao watakuwa wamepata mafunzo, lakini pia wanahabari, si mnatoa taarifa, mtuwezeshe wajue kwamba tunahitaji msaada wao ili ununuzi wa umma uendane na vile ambavyo unahitajika na umekubalika. Lakini tumejenga mfumo mpya wa ununuzi wa umma kwa nia ya kuisaidia nchi yetu. Nchi hii, viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kutufikisha pale ambapo Watanzania tunataka. Mojawapo ni kuhakikisha matumizi mazuri ya rasilimali za taifa katika ununuzi wa umma.
Kikubwa ambacho wanauliza pia waandishi wa habari, mheshimiwa, ni kwamba rushwa wanaona imekithiri kwenye masuala ya procurement. Huu mfumo utasaidia vipi?
Rushwa ni tabia. Hatuwezi kusema umekithiri kwenye ununuzi wa umma pekee. Sisi ni Watanzania, tunajua wanaofanya vitendo ambavyo havikubaliki. Kwa hoja tunatakiwa turipoti, tutoe taarifa kwa mamlaka zinazoshughulikia rushwa, ambayo kwa sisi hapa Tanzania tunayo TAKUKURU inafanya hiyo kazi. Lakini pia kama unahusu ununuzi wa umma, sisi tunayo nafasi ya kupokea hizo taarifa na tutaifanyia kazi. Mfumo huu mpya umezingatia hilo swala la kuhakikisha kwamba si kupunguza tu, ikiwezekana kuondoa tatizo la rushwa kwenye ununuzi wa umma, kwa sababu tumeondoa ile ya watu kukutana kila wakati na kuanza kupanga jinsi ya kununua. Mfumo unafanya kila kitu tangu mchakato wa mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunasema tunaamini kwa sababu mchakato wote wa ununuzi unakwenda kwa mfumo, tutapunguza hali ya rushwa katika ununuzi wa umma na tutapata vitu kulingana na thamani halisi ya fedha ambayo Mtanzania amelipa kodi na imefanyiwa kazi ile tunayokusudia.